Bana, mambo vipi popote pale ulipo, karibu sana mtazamaji, karibu sana uweze kupata miongoni mwa stori kubwa ambazo tumeona si vibaya kama utasogea hapo uweze kuipata. Mimi ni mshikaji mwana asiyependa upitwe na stori zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D Mike, niko naye Dula Star, star wa muziki kutoka Tanzania ambaye anafanya muziki Tanzania na anafanya kazi nchini Marekani, na anafanya muziki Marekani, anafanya kazi Tanzania. Amekuja Tanzania na kuna kila sababu za kuzungumza naye. Mimi nimeona sio mbaya kama nitapata nafasi ya kupiga naye story. Anaitwa Dula Star. Inakuwaje mzee?
Mambo vipi ndugu?
Kama kawa?
Bomba kabisa.
Mambo yanaenda?
Shwari kabisa.
Bana, nimekutafuta sana hatimaye huko Tanzania.
Yes, niko Bongo mwanangu.
Nini ambacho kinakufanya una spend muda mwingi nje ya nchi kuliko Tanzania?
Kitu kikubwa kinachonifanya mpaka natumia sana muda mwingi kuwa nje kuliko Tanzania kwa sababu natafuta pesa na nafanya business pia. Kwa hiyo sasa inabidi sometime na biashara zangu ambazo zinaendelea kule nje na pia Tanzania pia na biashara zangu, kwa hiyo nakuwa inabidi ni balance muda kati ya kule na huku ya.
Oh, yeah. Kwa ninavyofuatilia mimi nadhani nitakuwa either siko sahihi ama niko sahihi.
Yeah.
Kama niko sahihi utaniambia.
Okay.
Dula Star anafanya kazi nchini Marekani, anaishi Tanzania.
Yeah. Yeah, unajua ukiwa mjanja kwenye hizi biashara unaweza kaa unakaa unafanya kazi Marekani au unafanya kazi nchi nyingine, lakini ukawa unaishi nchi nyingine bado pesa yako inaingia kama kawaida. Ina depend tu na biashara gani ambayo unafanya.
Oh yeah.
Yes.
Sasa nasema hivyo kwa sababu nimeona ukiwa Marekani kuna michongo mingine unafanya tofauti kabisa.
Yes, nakuwa na michongo mingine mingi.
Alafu ukimaliza unakuja zako Tanzania unafanya tena usimamizi wa biashara zingine na kazi zingine.
Sio biashara zingine zinasonga na kazi zingine.
Mara ya mwisho umekuwa Tanzania ni kama wiki, nadhani kama wiki mbili tatu nyuma. Uko Tanzania mara hiyo, kaniambia tena wiki hii kama nitachelewa kufanya mahojiano utaondoka tena kwenda Marekani.
Yeah. Eh, nitasepa kama wiki moja tu afu nitageuza chap.
Okay.
Eh.
Kwa mtu asiyefahamu, unafanya nini Tanzania ambacho kinakufanya uelekee nchini Marekani?
Mimi kwa Tanzania nafanya biashara kama hizi za electronic na pia nafanya music. Kwa hiyo nafanya music, nafanya pia na biashara za electronic kwa Tanzania.
Okay.
Lakini pia Marekani na biashara zingine pia tofauti.
Oh yeah.
Yes.
Sawa. Kwa Bongo pia naona unafanya muziki.
Yeah.
Na hapa katikati umeachia kazi mpya.
Yes, na kazi mpya.
Kazi yako inakwenda That's Me.
That's me
Unajizungumzia wewe na maisha yako.
na maisha yangu.
Tutakwenda kwenye hiyo kazi.
Yes.
Ulianza lini muziki na ilikuwaje ukatoka kwenye muziki lakini pia ukawa unafanya biashara zingine pembeni?
Music nimeanza kama miaka 5 hivi iliyopita, lakini ilikuwa sio serious sana, nilikuwa sichukulii ile kama serious sana, nilikuwa nafanya kama vile tu na enjoy, ushaona, na pia na balance muda wa kufanya na biashara na kazi zingine pia at the same time.
Oh yeah.
Kwa hiyo sasa na sasa hivi nimeamua kidogo kuchukulia serious zaidi ili mambo yaende vizuri zaidi kwenye music, kwa sababu watu wengi wananiambia bwana Dula, una talent, una talent, unaweza kufanya mziki, kwa nini unafanya kama una enjoy, usichukulie serious kidogo, hata kama sawa una business zingine hauna njaa, labda unaitaka sana hela ya mziki na vitu kama hivyo, no, lakini fanya kidogo kama kwa ajili ya fans wako, na tunahitaji vitu vizuri zaidi, maana tunakukubali.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikaona basi sio kesi, ngoja nichukulie music serious kidogo, tufanye kazi. Yeah.
Yeah, nimeona pia wewe ni mtayarishaji wa muziki, yani kwa maana unamiliki studio na una produce muziki, kitu ambacho watu sio rahisi kukiona kama hujawaonesha.
Yes. Sio rahisi kukiona. Yes.
Unafanya vipi muziki kwa ujumla, ukiachilia mbali wewe kuwa msanii wa muziki, pia kuwa mtayarishaji ambaye pia unamiliki studio?
Yeah. Yes, mimi kwa sababu kutokana napenda mziki nikasema kwa nini afu naishi Marekani, hizo electronic yani vitu kama hivyo, hizo music equipment yani zimejaa top, ushaona. Nikasema kwa nini nisifungue studio yangu Tanzania, niwe nafanya mziki wangu mwenyewe nyumbani, natengeneza beat zangu na rekodi mwenyewe vile ninavyoamua. Yani hata kama nikistuka usiku wa manane, nimesema bwana natamani ngoja niingie studio sasa hivi, ndo mood yangu iko hapa sasa hivi. Naweza nikastuka usiku wa manane, nikawasha mitambo, nika rekodi zangu yani fresh.
Oh, yeah.
Yani nataka niwe ile free yani anytime to record kufanya mambo yangu yani.
Okay. Sawa.
Yeah, na ndio maana nikaamua kufungua studio Bongo na kila kitu kinaenda, yeah.
Okay. Una makazi Tanzania, una makazi nchini Marekani.
Yes.
Hii inawezekanaje? Yaani vipi hiyo inawezekanaje?
Ni kweli hilo swali gumu sana na zuri sana, kwa sababu hata kuna wabongo kibao ambao wako Marekani pia wananiulizaga unawezaje kumaintain yani kusafiri ile kuja Bongo na kurudi Marekani, yani kila mwezi mara mbili kwa mwezi au mara moja, unawezaje wakati sisi wengine tunakaa hata mwaka tunasafiri mara moja? Nikamwambia bwana, unajua katika maisha kila mtu na ujanja wake katika kujiongeza kutafuta pesa, ushaona. Mimi nilichokifanya nilifanya kwa ngoja ni invest. Nilipofika Marekani pale nilianza kufanya kazi za kawaida, lakini baadaye nikakutana na watu mabosi na watu wengine wenye akili nini ma idea, wakaniambia kwa nini usiinvest kwenye vibiashara viwili vitatu ambavyo vinaweza vikakupatia pesa hata kama ukiwa haupo Marekani. Nikasema okay, Nitafanya basi huo mpango, lakini kama nafikiria ni biashara gani ya kufanya iweze kunisaidia kuweza kufanya, ni sio kama mpaka niwe pale ndo niifanye nipate pesa, no. Basi mwisho wa siku nikapata jibu, nikaona okay, nikaambiwa kwamba real estate itakuwa ni biashara nzuri, makazi, mambo ya nyumba nyumba na vitu kama hivyo, kupangisha nyumba na vitu kama hivyo.
Makazi.
Sasa ninachokifanya huwa nakodisha apartment kule, kwa sababu nyumba za kule ni kama apartment apartment hivi. Kwa hiyo nakodisha apartment labda ya 3 bedroom au 2 bedroom, alafu mimi naipangisha kwa watu wengine. Tuseme labda nakodisha apartment kwa dola 1500, mimi naipangisha kwa dola 3000. Mpaka hapo kila mwezi nina faida ya dola 1500. Kwa hiyo kama zikiwa ninazo 10 kama zile, yani kwamba yani sina wasi kwenye kusafiri, sijifikirii, yani kila mwezi ndio maana nasafiri mara mbili mara tatu kila ninapojisikia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na niliona unasaidia watu kupata visa kwenda nchini Marekani. Ni mkakati mgumu sana, sio jambo jepesi.
Yes, nafanya hiyo kitu. Ngumu sana, yeah. Sio jambo jepesi.
Na nimeona wewe kuna watu unawafanikishia wanaishi Marekani afu wanaishi maisha.
Kibao yani, kibao kibao.
Inakuwaje inakuwa rahisi wewe kumfanikishia mtu visa?
Oh, yes, kwa sababu mimi mwenyewe kabla sijafikaga mambele huko Marekani nilistruggle sana kutafuta safari ya kuingia kule. Lakini katika ile struggle yangu nilijifunza vitu vingi sana, nilijifunza njia nyingi sana za kuingia pale. Mpaka siku nafanikisha safari yangu nikanishajua njia zote za kunifanya mimi niweze kuingia Marekani. Kwa hiyo nilipofika Marekani, zamani walikuwa watu wengi wananicheki sana, wananiambia bwana Dula, na mimi natamani kuja maisha hayo hapo hayo mwanangu, nafanyaje ili niweze kuingia? Kwa hiyo kwa nawapa idea bwana, hapa njia hii hapa hii hapa hii hapa. Lakini sasa nimeona kwa sasa hivi watu wamekuwa wengi sana ambao wananitumia message. Kwa hiyo kuna mtu mmoja akanicheki sio, akaniambia mimi nakupa idea mwanangu, kwa nini usifungue kama channel fulani hata ya YouTube, uwe hata unaelezea tu na utuonyeshe maisha ya kule ya kogokogo vipi yani na vitu kama hivyo. Ushaona? Sasa mimi nikasema hiyo idea ni nzuri pia itanisaidia hata mimi kwa watu wengi ambao wananiuliza kuhusu kuingia Marekani watapataje visa na vitu kama hivyo, itawarahisishia, nitawaonyesha maisha yote ya Marekani na watajifunza vitu vingi sana. Ushaona? Nikafungua channel ya YouTube, nilipofungua channel ya YouTube ambayo inaitwa D Nyota USA. Nilipofungua ile channel sasa ndo nikaanaelezea vitu vyote vinavyoendelea, bwana unapataje visa, na ukishapata visa ukishaingia Marekani unawezaje kuishi, unawezaje kupata kazi na vitu kama hivyo. Ushaona? Nawaelezea vitu vyote kule na nawafahamisha kila kitu. Kwa hiyo ile channel nilivyoifungua ndani ya mwezi mmoja tu, yani imekuwa ile kwa haraka sana, yani imepata subscriber zaidi ya 5,000 yani ndani ya mwezi mmoja tu.
Naona nimefuatilia.
Hata mimi mwenyewe imeni surprise sana, nikasema he, mimi nachukua video tu kama vile na kawaida tu na enjoy tu, sikuwa serious nayo kabisa, lakini nashangaa channel inakuwa sana, wafuatiliaji wamekuwa wengi. Kwa hiyo nikasema basi kumbe watu wanatamani kuvijua hivi vitu, mimi nitaendelea kuwafunza. Na ndio maana hata mtu akija Marekani ajui, mtu mwingine ajui kwamba nikiingia Marekani sasa hivi napata kazi wapi, kwa sababu sina work permit, sina chochote. Lakini mimi najua mtu anaweza kupata kazi vipi bila hata kuwa na hiyo work permit.
Okay.
Najua mtu anaweza kupata kazi vipi akiingia pale. Najua unaweza ukapataje nyumba, kwa sababu kule kupata nyumba hata ya kupangishwa lazima uwe na social security ili watu waangalie background yako kwamba wewe sio kwenye criminal, labda sio muuni, sio mkabaji, sio muuaji na vitu kama hivyo. Lazima uwe clean kabla mtu hajakupa nyumba yake ukae. Lakini sasa mimi ninachokifanya nimewasaidia Watanzania wengi kupata visa na pia nimewasaidia watu wengi kuwatafutia nyumba za kuishi pale. Ushaona?
Okay.
Plus na kazi pia wanawasaidia pale kupata kazi chapu. Yaani mimi najua njia jinsi gani mtu anaweza kupata kazi faster, maisha yake yakaenda. Na ukishaingia Unyamwezini kama pale, ukikutana na mimi nikikupeleka kwenye kazi ndani ya wiki moja tu, yani wewe tayari uko vizuri, kwa sababu kule watu wanalipwa kila wiki. Sasa ukishafanya kazi wiki moja tu ukilipwa milioni 2 uko vizuri tayari, yani ushapata kodi yako ya mwezi, ushapata hela ya kula, ushapata hela ya kuwatumia familia yako nyumbani, maisha yako yanasonga.
Okay. Hiyo huduma unaitoa bure? Maana mimi ulivyoongea hivyo nikaona okay.
Yes.
Mbona kama ni huduma nzito hivi, yani huduma ya maisha.
Hiyo huduma kusema la ukweli ni huduma fulani ambayo inaweza ikakutoa kimaisha kama wewe utaifanya. Na pia hiyo huduma inakuwa sio bure kutokana na visa, process za visa ujue zina cost hela. Ushanipata? Lazima ulipie document. Document zote zina cost pesa na kuzipata hizo document gharama yake ni kubwa sana, ni kubwa sana. Kuna document zingine kuzipata mpaka milioni 4 zinafika. Kuipata tu document ile kama document kikaratasi tu kidogo kina cost mpaka milioni 4. Ushaona? Kwa hiyo mtu akitaka safari, ninachokifanya nampa budget yote. Bwana, budget ya safari yako iko hivi, lakini namtazama na mtu yukoje, kama labda ana muonekano kama mimi tu, umri wake na nini, najua huyu visa fulani ndio itamfaa. Nikikutazama wewe tu jinsi ulivyo, umri wako, najua kabisa huyu bwana visa fulani tu fast itamfaa, atapata kwa uhakika zaidi. Na mtu mwingine nikimtazama labda mtu mzima hivi yukoje, najua huyu visa gani itamfaa, atapata kwa urahisi zaidi.
Okay.
Ya, kwa hiyo kuna cost kidogo za kulipa, sio nyingi sana lakini zipo.
Okay.
Zamani niliwasaidia watu kama watano hivi, walikuwa hawana pesa mfukoni aina yoyote.
Sema kwa sababu mimi nilijitoa kusema nataka tu niwasaidie, tukaweka yani kama maelewano, tukaweka maelewano, bwana, mimi nakusaidia, ukishapata visa, ukiingia Unyamwezini, nikishakutafutia kazi ndani ya mwezi mmoja uwe ushanilipa ile hela. Ushaona? Lakini walichokifanya wale watu walikimbia, waliingia mitini ya.
Waingia mitini.
Mtu hata siku alosafiri hajaniambia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo since ile pale ile nikasema kuanzia sasa hivi bwana itabidi tu watu niwaekee bajeti, mtu anatoa advance, tunaanza kazi, kazi yake ikiisha anamalizia bajeti ilobaki, basi mimi naye tumemalizana.
Sawa, mtu anaweza akajiuliza visa inatolewa na ubalozi wa nchi husika.
Yes.
Wewe unacheza pati gani kati ya msafiri na ubalozi?
Pati na ubalozi, yes. Pati ambayo kubwa nayoifanya mimi, namtayarishia mtu document. Kwa sababu visa zinatoka ubalozini tu. Mimi sisemi kwamba nakuja eti nachukua passport yako afu naenda naibandika visa mba bwana visa hiyo hapo. No. Hamna process hiyo. Na mtu kama akikwambia hivyo unajua anataka kutapeli. Hamna visa inatoka hivyo. Visa lazima itoke ubalozini. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, nachukua dokumenti zako ulizokuwa nazo, naziweka vizuri, nazitayarisha na nakuongezea dokumenti zingine ambazo zinahitajika pale ubalozini kutokana na type ya visa yako ambayo umefanya au ambayo tunafanya. Kwa hiyo pale tukishakamilisha zile dokumenti zote, ndio sasa mimi ninachokifanya na submit wapi? Ubalozini. Nikisha submit ubalozini, tunapewa tarehe ya interview, kila kitu. Kwa hiyo tunachokifanya mimi nakupigisha mazoezi tu jinsi ya kujibu maswali na kila kitu, dokumenti zako zote zimenyooka, kila kitu kiko fresh.
Okay.
Siku ya interview ukienda pale umeiva, ukihojiwa tu kidogo tu basi fresh.
Oh, okay.
Unachukua visa fresh, kwa sababu hamna shortcut bwana ya ubalozi. Kusema labda sijui utaonga hela milioni, hata uonge milioni 20 ubalozini huwezi kuonga, hamna njia hiyo ya kuonga hela.
Okay.
Kusema kwamba sijui nitaonga nipate visa kwa ujanja ujanja, hamna iko kitu. Lazima upitie process.
Okay.
Kuna visa ni document. Watu wengi wanafeli visa kwa sababu hawajui.
Kwenye kujieleza kule akachanganya baadhi ya mafaili akakosa visa.
Changanya mambo.
Hapo inakuwaje?
Yes, ilishawahi kuhappen kwa watu wetu kama watatu hivi nafikiri. Kwa watu wangu kama watatu ilishatokea hiyo kitu. Kwamba mtu unamtrain vizuri ndani ya miezi hiyo miwili unamtrain, lakini akishafika pale ubalozini akianza kuhojiwa, kajibu maswali yote labda matano yote straight vizuri, swali la mwisho akafeli, kwa bahati mbaya akalijibu tofauti. Kwa hiyo pale ukijibu tofauti unafeli visa, wanachoambiwa ujaribu tena. Sasa mimi kama mimi, Nyota USA, kampuni yetu ambayo ya traveling agency ya kuwasafirisha, kuwasaidia kupata visa, ninachokifanya huwa sikati tamaa na mteja. Yaani simkatii mtu tamaa na wala halipi tena hela nyingine. Ninachokifanya nampambania tena na tena mpaka apate. Ndio kitu ambacho tunafanya.
Okay.
Kwa hiyo mtu tunampambania yani tena na tena mpaka apate.
Okay. Sawa bana.
Na kama mtu labda mwenyewe akisema mimi nishaingia labda interview ya embassy ya Marekani mara mbili, kwa hiyo sitaki kuingia tena bwana, naona kama pale ni pagumu. Kwa hiyo tunachokifanya tunaweka maelewano, bwana, kama unataka kubadilisha country tunabadilisha nchi. Fresh ni yeye tu.
Okay. Sawa, sema mzee, hizi safari zako wiki uko Marekani, wiki uko Bongo. Nitataka baada ya hapa lazima nikutafute.
Ila shida wewe ni cheki tu apange.
Tuzungumze zaidi. Kuna siku nilikuwa nafuatilia one of your video, ulikuwa uko New York katikati.
Yeah.
Hiyo sehemu ukatuelezea kwamba hapa sehemu yoyote internet ipo.
Yes.
Yaani ukiingia una connect popote.
Kokote pale.
Huduma ya internet kwa US ina maana haiuzwi, yani mtu hawezi kununua internet.
Yeah, government walichokifanya pale wameweka internet kila mitaa, kila sehemu bure. Mtu yoyote au kwenye parki zile za mapumziko, mtu yoyote apate internet muda wote. Ushaona? Na ndio maana hata cost za internet pale hata za nyumbani, kwa sababu kule kila nyumba ina internet. Cost ni ndogo mno. Cost ya internet Marekani kila nyumba ni dola 30. Sasa unakuta kwenye nyumba mnakaa labda watu watatu. Watu watatu kila mwezi wewe unalipa dola 10 10.
Dola 10 10.
Sasa mwezi mzima dola 10 tu.
20,000.
20,000 mwezi mzima. Internet ambayo ni unlimited, unatumia kwenye simu, unatumia kwenye laptop, unatumia kwenye TV, unatumia kwenye kila kitu. Alafu ni unlimited. Kwa hiyo ni internet pale ni cheap, alafu niko faster faster balaa. Na kama ukiona mtu labda kusema mimi bwana hiyo dola 10 sitaki kulipa, basi unatumia zile za street, zile za bure.
Internet mtaani ni bure.
Mtaani zimejaa kibao, na ndio maana mimi kwenye video zangu zote ninazochukuaga nikiwa mbele nawaonyesha watu kabisa, ili hapa ndo dude la internet, nawasomesha na naonesha evidence zote, kila kitu, yani ni bure kabisa, mtu yote anatumia.
Sawa, niliona pia ajira ziko wazi. Yaani bango mtu amekwambia, yani labda restaurant wanakwambia tunahitaji watu.
Ajira kibao, tunahitaji wafanyakazi.
Inaonekana pia kule uhitaji wa watu kufanya kazi uko juu sana.
Yes, pale bwana kazi haziishi Marekani, na wanatakiwa wafanyakazi kila siku, kwa sababu kazi zipo nyingi nyingi mno, na ndio maana kila siku ukipita mitaani, ukipita sehemu, lazima utakuta mabango mengi kwenye mastore, kwenye ma restaurant, kwenye maghala, kwenye makampuni, kwenye vitu kibao, kwamba wanaandika we are hiring.
Inamaanisha kama wanaajiri wanahitaji wafanya kazi. Kwa hiyo kama ndo unahitaji, unaenda pale unachukua barua ile, unajaza chapu, unaacha pale, basi wanakukubalia. Kama upo clean, wana run background check, wakiona upo clean wanakupa kazi.
Sasa mimi niko Bongo nimeliona bango US, nafanyaje?
Ah, Bongo uwezi, lazima uingie pale kwanza.
Anasema nikiwa Bongo, ina maana nikiona US inabidi nikucheki sasa.
Yes, kwa hiyo wewe ukishaingia zako ma US unataka kazi, ni cheki chapu, unachukua zako kazi. Au kama ukiona bwana huwezi kujua kufanya process ya visa mwenyewe, unataka nikusaidie, njoo kwenye kampuni yetu ya Nyota USA, tunakusaidia faster, unachukua zako visa, unaingia mambele, tunakusaidia kupata kazi, tunakusaidia kupata nyumba ya kukaa na tunakusaidia pia baadaye kuwa resident wa pale kama unataka wewe mwenyewe, kwa sababu kuwa resident ni maamuzi ya mtu.
Okay.
Unataka kuwa raia wa pale au hutaki kuwa raia wa pale, unataka ukeep uraia wako wa Tanzania au unataka tu kuwa resident yule ambaye bado ni Mtanzania, unatumia passport yako ya Tanzania lakini unakuwa resident wa Marekani. Unakuwa ni kama vile nusu raia, nusu raia.
Ah. Bongo kama unavyofanya wewe.
Unakuwa Bongo unakuwa ndo nyumbani kwenu na passport yako ya Bongo ipo kama kawaida unatumia, lakini unakuwa na resident card ya Marekani kwamba unaweza kuingia Marekani anytime unapotaka, ingia toka, ingia toka.
Okay. Yes, nchini Marekani kuna baadhi ya watu wanaona tu maisha mazuri tu, na walio wengi wanatuonyesha maisha mazuri, majengo makali, maisha mazuri, mikoko ya kwenda, mitaa safi, kazi za ajira kama hivyo ulivyotuonyesha.
Yeah.
Baadhi ya maeneo ni mazuri sana, lakini tunaamini kwamba kuna maisha ambayo sio yale ya chini, uswazi kidogo, sababu niwahi kuona kuna mtu kutuonyesha California kidogo maisha sio kihivyo kama tunavyochukulia kwamba US.
Ya hali ya chini.
Maisha yako vipi so far kwenye viwango vya maisha kuanzia walioko juu, kati na wale wa chini zaidi?
Kwanza yule alioonyesha kuhusu California, ile sehemu ambayo alionyesha yeye inaitwa Skid Row. Skid Row ni sehemu fulani ambayo ni maarufu sana, yaani imefikia stage mpaka imekuwa kama kivutio cha utalii. Ile sehemu wamejaa homeless wengi sana, yani ombaomba wasiokuwa na makazi. Ushaona ile Skid Row ni kama mtaa mrefu sana, yani wamejaa tu ombaomba, wamejaa wale watu maskini tu wasiojiweza, hawana kazi ya kufanya. Mtu kama ndo, kwa hiyo kama wewe una pesa unaweza ukapita pale na vyakula ukavigawagawa ukaondoka zako. Kwa hiyo watalii huwa wanafanyaga sana hivyo, wanapita pale na misosi nini, wanawapa homeless wale, wanaachana nao kama vile wanapiga picha nini, yani kama ndio hivyo, yani wanafanya kama utalii sasa imekuwa. Ila chanzo kikubwa kinachosababisha maisha design kama ile pale Marekani, cha kwanza watu kama wale wamechagua wenyewe yale maisha. Wameyachagua wenyewe, yani wenyewe ndo wametaka kuishi vile, kuwa homeless, kuwa ombaomba. Kwa sababu Marekani kuna option nyingi za maisha unapewa, kwa sababu kazi zipo open, kazi zote zimejaa kibao. Kwa sababu sisi wa Afrika pale unaingia leo, kesho ushapata kazi. Ndani ya miezi 2 tu tayari wewe maisha yako mazuri, yani ushazoea kila kitu. Ndani ya miezi 3 ushamake hela kwamba nyumbani unaweza ukanunua kiwanja na ukaanza kujenga ukapandisha mpaka juu. Ndani ya miezi 3 tu. Kwa hiyo sasa wale jamaa maisha kuwa mpaka unakuwa homeless au unakuwa omba omba yanatokana na wewe mwenyewe umetaka kuishi vipi. Pale kuna kitu kimoja, ukiwa mtu mkorofi, ukiwa mtu yani mkorofi mkorofi, mwizi, yani wewe ni mkorofi yani kiufupi, yani ushanipata. Ukiwa unaendaenda sana mapolisi, unakamatwa sana na mapolisi kwa matatizo matatizo, labda una smoke sana au labda unaiba, unapiga watu au unawapiga watu, ushanipata.
Unaendesha ukiwa umelewa.
Unaendesha ukiwa umelewa au wewe unakasirika haraka, mtu labda anataka kukasirisha kidogo tu umempiga kibao, umemuumiza mtu. Kwa sababu pale ukimuumiza mtu kidogo akitoka hata kijidamu, yani kile kiduchu tu, wakija polisi kile kitu kinakuwa sio kidogo tena, inakuwa ni kesi kubwa kubwa mno. Kwa hiyo ukifikishwa polisi, rekodi yako inabaki pale. Mara ya kwanza umefikishwa, mara ya pili rekodi yako tena inabaki. Umefikishwa mara ya tatu, rekodi yako imebaki. Ukifikishwa mara kadhaa tena, wanakuweka kwenye criminal record. Unakuwa upo kwenye criminal record. Ukishakuwa kwenye criminal record, na kule watu tunaishi kwa namba, kila mtu ana namba yake, ambayo hizo namba zinaitwa social security. Mimi mwenyewe nina namba yangu ya social security ya Marekani.
Ya Marekani.
Mtu akiingiza ile namba ya social security anaona maisha yangu yote kwamba Dula ni mtu wa aina gani. Ushaona? Dula muuni, ana rekodi yake mbaya ni ipi? Anaona rekodi yangu mbaya, rekodi zangu nzuri, rekodi gani, anaishi maisha gani, yukoje, kila kitu unaniona. Ushaona? Kwa hiyo sasa ile social security, yule mtu akishawekwa kwenye criminal record, akienda kuomba kazi sehemu, lazima atie social security yake. Akitia tu ile social security kwenye kile jobu, anaona kila kitu pale kwamba huyu jamaa huyu muuni alishawahi kukamatwa kwa kesi hizi kesi hizi, huyu hawezi kupewa kazi.
Tunajua.
Kwa hiyo unajikuta yani yale maisha mabaya umeyachagua we mwenyewe.
Okay.
Huwezi kupewa kazi sehemu yoyote. Ukishakuwa huwezi kupewa kazi sehemu yoyote tena, inabidi uishi ile maisha ya kistreet, ya kimtaani.
Okay.
Maisha yale ya kukimbizana na madrugs, kuuzauza madrugs nini.
Kama ndo mjanja labda mwenyewe ufanye fanye business mwenyewe ujiongeze basi, lakini kazi za kuajiriwa wewe hautaweza kuzipata tena.
Okay.
Hasa kwa Marekani ndo kabisa. Ni bora sisi wa Afrika kidogo inakuwa rahisi kupata kazi, kwa sababu Waafrika tunajulikana bwana, sisi tukienda nchi za nje tuna focus sana na mtonyo, tunapiga sana kazi, yani kwamba sisi unaamka kazini nyumbani, unaamka kazini nyumbani, una invest hela zako home Afrika.
Tunapiga kazi na mtonyo.
Ushanipata? Kwa hiyo sisi tunaonekanaga watu wa kazi kidogo, inatusaidia kupata kazi kiurahisi. Yani ukienda kuomba sehemu kazi tu unyimwi. Lakini kwa Wamarekani wenyewe wanateseka sana kupata kazi, akishawekwa kwenye criminal record ndo basi imeisha kwake. Kwa hiyo inabidi anachokifanya anatakiwa afanye kazi za mtaani za kiuni basi,
Kwa hiyo inawezekana hii ni moja ya sababu ambazo zinafanya wageni wanaweza kupata nafasi za kufanya kazi huko.
za kufanya kazi zaidi. Yes, wageni tunapata nafasi zaidi, na pia serikali imejitoa kuwasaidia pia. At the same time wale kama wenyewe ukishakuwa kwenye criminal record upati kazi, serikali wana kimsaada wanakupa pesa ya kula. Pesa ya kula tu watakupa serikali bure. Wanakupa pesa ya kula, wanakupa kijisehemu cha kukaa. Sasa zile shelter zinaitwa shelter. Zile shelter zina masharti. Wale wote unaona kule homeless omba omba wale wote wamepewa nyumba za kukaa. Wao wenyewe ndio hawataki kukaa kwa sababu ni nyumba zina masharti. Unajua kwenye nyumba kuwekewa masharti, unaambiwa bwana, hapa wewe saa 1 utakuwa uendani mpa. Ukichelewa saa 1 inabidi ulale huko huko ulipo. Lala huko huko nje.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo sasa wale hawawezi hayo maisha, wanapenda ile maisha wa enjoy, watembee nini, awe free muda wote, ndio wanajikuta hawatakage kukaa zile nyumba za bure za serikali, anaona bora tu alale zake mtaani, maisha yake yaende basi. Kwa hiyo ndio wanajikuta wanakuwa homeless wengi, lakini kumkuta homeless Mwafrika ni ngumu sana kule, kwa sababu Afrika sisi tunapiga zetu kazi, maisha yanasonga.
Okay. Sawa. Kwa hiyo ikitokea, kwa sababu kuna kitu kinaitwa hosting, kwamba labda mtu anatoka huku anatafuta host nchini Marekani.
Anataka host.
Pia hiyo unaweza kumsaidia mteja akitamani kupata huduma kama hiyo.
Yes. Mtu akitaka hosting tunamsaidia, na kama mtu akitaka pia kutafutiwa labda apartment au room ya kukaa, chumba cha kukaa, naweza kumsaidia pia, nampa budget, nampa budget kwa sababu chumba cha bei rahisi pale kinaanzia kwenye dola 700 kuendelea kila mwezi.
1.5 milioni bongo.
Kama milioni 1.5 kila mwezi. Chumba na chumba chenyewe kinakuwa ni kama huu sawa gari tu.
Yeah.
Ni kadogodogo, ni kama kauchochoro. Ukitaka chumba likubwa huko kinaanzia huko dola milioni 3, dola 1500 chumba kikubwa. Kwa hiyo mtu anaweza bajeti zake zilivyo, unamtafutia bajeti yake aliyokuwa nayo mwenyewe, uwezo wake, ndo unampa sehemu kama hiyo.
Okay. Kwa sababu una
Na mimi nikitaka kumhost mtu nyumbani kwangu mimi apartment zangu zote ninazozikodisha, kwa sababu nafanya biashara ya real estate, biashara ya kukodisha manyumba haya, nazipangisha alafu na mimi nazikodisha. Kama nakuwa na chumba kipo wazi kwa Mwafrika mwenzangu ndo namuweka pale pap, wewe bwana piga kazi wiki yako moja, kwa sababu mimi najua kabisa nikimsaidia mtu kupata kazi ndani ya wiki moja, akipata mshahara wake wa kwanza ana uwezo wa kulipia chumba. Kwa sababu pale unafanya kazi unaweza kulipa dola 800 kwa wiki, kila wiki unalipwa dola 800.
Yaani 1,600,000 mpaka 700,000.
Milioni 2 hiyo, ni milioni 2.
1,700,000. Okay.
Unalipwa kila wiki, unalipwa labda milioni 2. Sasa mimi nimekupa chumba cha 700, si unaweza kulipa?
Okay.
Chakula kama kula sio lazima utumie hela yako. Vyakula vimejazwa kwenye mafriji kibao, tunaweza ukala tu chakula fresh, ni sio tatizo, sio big deal.
Yaani vyakula ni bure?
Vyakula unaweza ukala bure. Kama mimi labda nimenunua chakula nimejaza kwenye mafriji, siwezi kukataza wewe usile, sababu vyakula yenyewe yanaharibika na natupaga tu.
Ah, okay.
Alafu vyakula ni hizi junkie bei rahisi tu.
Okay.
Sio bei, yeah. Kwa hiyo yani ndani ya wiki moja tayari una hela yako ya kulipa ya mwezi, ndani ya wiki mbili una hela zako mwenyewe za kusave, za kusaidia familia yako na mipango yako mingine yote inaenda safi.
Okay. Sawa bana. Basi unamkubali Diamond ama unamkubali Asake? Maana muonekano huu.
Ah, bwana, mimi bwana watu wengi wananifananisha sana na Asake. Ndio tatizo linakuja hapo. Yaani mpaka sasa hivi sasa nishawachoka. Nikipita maana nikienda pa club nikipita sehemu utasikia Asake, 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 au huko kwenye ma Instagram watoto wananicheki Asake, Asake. Ah, yaani mpaka sasa nishachoka sasa hivi. Mpaka sasa hivi nikisikia mtu amesema Asake tu wakati na mimi nipo karibu najua kabisa hawa wananiongelea mimi.
Okay.
Kwa hiyo na mimi najifanya kama navunga, nikawa siwasikii vile.
Okay. Kwa hiyo sasa huu muonekano wewe ulianzia kwa nani? Yaani wewe uliuona kwa nani?
Ah, mimi huu muonekano nilianza kabla ya Asake. Huu muonekano nilianza kabla ya mshikaji pia ulomtaja mara kwanza. Ushanipata? Nilianzaga huu muonekano.
Nimemtaja lakini wewe humtaji.
Mshikaji mwenyewe ulishamtaja, inatosha.
Sasa wewe uko naye humtaji. Hebu twende hapa.
Ushanipata?
Yaani ni Mtanzania yule.
Ah, kwa sababu sitaki aje kunimind bwana, si unajua.
Okay.
Ukiwataja sometimes wengine hawapendagi, anaona dogo anatafuta kiki na vitu kama hivyo. Sasa mimi sitaki kutafuta kiki bwana, mimi sitaki hayo matatizo wewe.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo mshikaji idea na mimi nishakutana na mshikaji Marekani.
Ah.
Nishakutana naye mshikaji Marekani.
Huyu wa Tanzania.
Huyu wa Tanzania nishakutana naye mshikaji Marekani, nikapigisha pigisha misere kidogo hapa na pale pia, ushanipata? Kwa sababu mimi nikaona kama watu wangu wa nyumbani nini fresh tu oya oya. Acha tu niwapigishe pigishe misere nini wanachokitaka kukijua na waelekeze, kwa sababu walikuja mji wangu wa New York. Na katika mji wa New York mimi ndo mjanja pale katika wabongo wote ambaye anafahamu kila kitu.
Kwa hiyo niliwapigisha pigisha misere sana tu ya kutosha na vitu kama hivyo. Nafikiri labda alitoa idea kipindi kile alipokutana na mimi pale.
Ndio maana hutaki kumtaja.
Kwa hiyo ndo anakaona naye aweke, lakini wanaonijua mimi mastaili haya marangi rangi manywele manini, hata ukiangalia picha zangu kutoka mwaka 2018 huko nyuma huko.
Okay.
Mimi tayari mapicha yote yapo, evidence zote zipo.
Okay.
Kwa hiyo kama jamaa kama wao ndo hivyo.
Okay.
Huyo hata Sake mwenyewe yeye katoka juzi tu, sijui mwaka jana na style hii, lakini mimi tayari ninao miaka sijui 7 nyuma huko.
Waliipenda. Okay. Sasa mlikutana kipindi gani na huyo star wa Tanzania nchini Marekani?
Star Bongo huyu tulikutana naye kama miaka 3 nyuma hivi, walikuwa na tour yao pale. Walikuja na tour yao ya kule ya Marekani. Kwa hiyo mimi wakaja kwenye mji wangu pale wa New York, walipokuja kwenye mji wangu wa New York wakanicheki, kuna madogo ambao wananifahamu pale katika group yao.
Mm.
Wakanicheki wale madogo, kwa hiyo nikasema ah, wanangu wamekuja, ngoja niache kazi, ni hang out tu na wanangu basi.
Mm.
Nilikuwa na mgari wangu mkubwa fulani, mbenzi fulani nao nini, napigia sana misere town wapi kila siku kama siku 3 mfululizo hivi.
Mm.
Nilikuwa niko nao misere sana tu.
Kipindi hicho alikuwa anafanya vizuri na ngoma gani?
Yeye mshikaji sio?
Mm. Eh.
Ah, kipindi hicho alikuwa na ngoma ngoma nyingi. Mimi sio fan sana wa mchizi man, siwezi kudanganya.
Mm.
Mimi sio fan wake sana kwa sababu mimi napenda sana hip hop. Mimi nasikiza sana hip hop. Kwa hiyo nyimbo zile pale zile labda nisikie tu wewe umeplay hapa ndo na mimi nasikiliza. Au nisikie mtu mwingine ka play hapa ndo nasikiliza.
Mm.
Kwa hiyo nishasahau hata nyimbo gani kwa sijui na hit sikumbuki.
Okay. Sasa ni hakuna hata ngoma yote unayojua ya mshikaji?
Najua kuna ngoma ngoma hizi lakini majina yake mimi nishasahau. Sijui Yena vitu kama hivyo.
Au yeye aliyofanya na Rayvanny? Eh.
Na hizi nyimbo nyimbo zingine. Kwa sababu mimi unajua si pay attention sana kutokana na mimi so type ya music ambazo napenda.
Mm. Oh, yeah, sure.
So type ya music ambazo napenda. Lakini nafurahia tu anavyofanya vizuri basi.
Sawa. Mm, yeah. Sawa bana. Kibongo bongo unajiona katika nafasi ipi? Maana uko busy sana, mara umeondoka bongo, mara umerudi bongo. Sasa kwenye muziki itakuwaje?
Bwana, mimi kwenye music cha kwanza naweza kusema sitaki kujisifia. Siwezi kusema uongo. Sijisifii. Ushaona? Sijisifii wala nini, lakini kibongo bongo tukiachana na timu ya mshikaji, hakuna msanii wa bongo mwingine ambaye anaweza kunifikia kwa music. Japokuwa mimi bongo sisikiki sana kama wanavyosikika hawa wengine.
Mm.
Ninachoongea hawezi kunifikia kimusic kwa sababu mimi naingiza hela kwenye music kwenye platform zangu za online.
Oh.
Napata pesa na nina uwezo kuonyesha mpaka evidence kama unataka.
Mm.
Mimi nasikilizwa nchi za Ulaya, Marekani, naweza nikakuonyesha evidence zote ni muziki wangu unasikilizwa wapi kama unahitaji hata sasa hivi.
Mm.
Umenipata?
Mm.
Kwa hiyo mimi muziki ilikuwa bongo sisikilizwi sana kwa sababu mimi napenda sana nisikilizwe sana kwenye platform za online ziweza kupata hela.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana mimi nimefocus nchi za Ulaya, Marekani na nchi zingine ambazo wanasikiliza sana ma online. Ushanipata?
Mm.
Kwa hiyo nakuwa napata pesa sana, lakini nishaona wasanii wa bongo sana mwanangu. Wengi hawaingizi mkwanja man.
Story nyingi.
Hadisi kibao, lakini mkwanja hawaingizi.
Kipengele.
Unakuta mtu ana jina kubwa kinoma, lakini mkwanja hapati. Yaani music yake, yaani ule muziki haumlipi.
Naona.
Lakini mimi sina jina kubwa sana hapa nyumbani.
Mm.
Lakini nikisema tukiingia kwenye platform zangu, na wala si promote sana music yangu, lakini tukiingia kwenye platform zangu kila mwezi, yani milioni 2 si milioni 3 nafunga.
Naona Spotify hapa.
Na hapo sina nanilio. Kote nipo yani iTunes wapi makoko yote yani nipo yani.
Mm.
Kwa hiyo hata nikiangalia zile stream zangu kila mwezi, sisi zinakuja zote kwa ujumla zilizosikilizwa Spotify sijui wapi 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 sehemu zote.
Mm.
Yaani nikiunganisha hata ile hela ikija najikuta nina milioni 3, milioni 4 ya kibongo. Japokuwa mimi sijali sana kwa sababu sina business zangu zingine.
Mm.
Kama sasa hivi nimeacha mahela kibao sija cash out unafika mwaka kama sasa hivi.
Ah, Spotify huja cash out, it's been a year now.
Sija cash out kabisa. Sija cash out mwaka sasa hivi na nimeangalia na kama dola 8,000 hivi.
8,000 ni milioni 17, 18.
Na kama milioni no inakimbilia kwenye 19 au 20 sasa hivi.
Mm.
Sija cash out kabisa yani.
Kwa mwanangu tunaongea naye hapo una milioni eh?
Kwenye ma platform za online yes. Na niki cash out ni ndani ya siku hizi 3 tu inaingia benki moja kwa moja kwa sababu kila kitu tuna set kule kwenye benki. Inaingia moja kwa moja benki pap, mkwanja wangu unaingia pale, serikali wanakata tax yao. Unajua kwa serikali wanakata tax juu kwa juu.
Eh.
Serikali wanakata tax yao na mimi mkwanja wangu unaingia ni safi. Lakini kwa sababu naona tu acha tu niuweke tu, siku yoyote nikiuhitaji nita cash out tu basi.
Well, tumepiga story na D Nyota. Ukitaka kusaidia kutoka Tanzania kwenda US na nchi zingine za mbali, anasaidia kwenye visa.
Yes. Kwa mambo ya visa, lakini kwa music najulikana kwa jina la Dula Star kama watu wanavyonifahamu.
Yes. Yaani Ni kucheza na lugha tu. D Nyota, Dula Star.
Yaani ni vile vile, yani kwa sababu D Nyota ni kama vile Dula Star. Ila star tu imekuja ile Kiingereza.
Yeah. Oh yeah.
Lakini ile nyota ya Kiswahili. Kwa hiyo tumebadilika pale pale, tunacheza mule mule tu.
Dula. Sawa bana, nimepiga story na D Nyota ama Dula Star, star wa muziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania, mfanyabiashara ambaye pia anaweza kukusaidia kutokea Tanzania ukaenda taifa lolote la nje ya nchi, lakini sio Tanzania, naona hata Wakenya naona wanakufuatilia pia.
Yeah. Nchi yoyote. Sio wa Kenya peke yake tu. Yaani mwanangu, na sasa hivi nafuatiliwa na almost Afrika nzima. Yaani hata nikikuonyesha YouTube yangu sasa hivi hapa, sehemu zile ambazo naangaliwa, si unajua unaweza ukatazama ukajua wapi YouTube Studio.
Yes, sure.
Sehemu zote ambazo nafuatiliwa karibia nchi zote za hapa naziona.
Oh yeah.
Zote.
So ushajua umpate wapi. Ukitaka mziki anao, ukitaka kusafiri kutoka Bongo kwenda nje ya nchi anaweza kufanya hivyo. Ukitaka tu biashara za ndani ya nchi anasaidia.
Nakusaidia.
Ukitaka biashara za nje ya nchi anasaidia. Ukitaka kwenda kuishi nje ya nchi makazi anakusaidia.
Nakusaidia.
Mimi ni mshikaji mwana asiyependa upite na stori zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D Mike, nilikuwa naye D Nyota ama Dula Star.